Kinaweza labda kikani disappoint kwa namna moja ama nyingine, au kikanirudisha nyuma kufanya huduma, au yani kwa namna yoyote ile. Nachukulia tu kama mapito, ni kitu kinakuja na kupita.
Kishapita kwa hiyo.
Hiyo kishapita.
Basi tukiache kwa sababu tutakukumbusha mbali.
Kwa kweli.
Tukiache na kuamini
Alipoongea hapo, tunaendelea nayo moja kwa moja.
Ndio.
Sasa tuko 2025 leo tarehe 23.
Ndio.
Kwa mambo mapya, una amani moyo na furaha.
Nina amani na furaha.
Wewe ni ATM inayotembea.
Huyu.
Subiri kwanza. Ni ATM inayotembea.
Ndio nini?
ATM zile mpaka wewe NMB ATM tu. Je, wewe yako inatembea?
Hapa elewi.
Sielewi.
Wewe ndio umeuliza swali.
Mtu akija Jamila Dotto.
Mimi mwenyewe sikuelewi
Kwenye pochi yako kuna shilingi ngapi?
Hiyo siwezi kusema.
Kwa hiyo hapa lakini inatembea.
Inatembea.
Wewe ATM inatembea. ATM Haizungumziki.
Haizungumziki. Digital. Mtoto wako ana umri gani?
Ana miaka 2 sasa hivi. Na miezi kadhaa, anakaribia 3.
Umekuza?
Ndio.
Hongera sana.
Hongera sana ndugu yetu.
Asante.
Na anaendeleaje?
Hajambo.
Yuko vizuri kabisa. Wow, anaimba.
Ndio anaimba.
Ukimwangalia. Anaitwa nani mtoto wako?
Karibu.
Karibu.
Umesikia mambo hayo?
Jina hilo la kizungu.
Si mchezo.
Sasa wamama sasa hivi majina yao wanatoa kwenye tamthilia. Na wewe kwako limetoka kwenye tamthilia?
Kwanza kalitoa baba au mama?
Baba.
Wow. Ulimuuliza babake kwa nini Carry On? Wewe ulipokea tu.
Alinijibu, lakini
Sio vizuri kulielezea.
Yeah.
Tuweke full stop, no
Yaani kumuelezea maana ya mtoto wako.
Ndio.
Maana Carry On.
Ni nzuri.
Nzuri.
Kuieleza. Si babake kalitoa?
Ndio.
Okay. Mwaka huu tunatarajia nini kutoka kwako?
Albamu ambayo sikuitoa 2024, Mwaka wa 2025 lazima nitatoa, lakini kabla ya albamu nilisema nitatoa wimbo mwingine ambao nimetoa kama wiki mbili zimepita sasa.
Hata ulituahidi. Oh, yes.
Nimeweka audio lakini video inaweza ikatoka kesho.
Huo wimbo watu wafahamu unaitwaje huu mpya?
Okay.
Unaitwa Tuwashtue Kidogo.
Tuwashtue kidogo.
Ndio.
Hebu tushtue kidogo. Haina video hii jamani, haina video. Tuwashtue kidogo tuone anakumbuka mistari.
Au nipendekeze uje tena tuwashitue kidogo kwa mema ulonifanyia, wabaki wakisimulia.
Shtua shtua.
Bwana nikiombaga uje huwa huniachi hivi hivi, kishuka miguu naona matendo na makuu Mungu waweza we.
Anakuachaje? We! Tuwashtue.
Matendo na makuu yako.
Oh, yeah. Hatari sana. Nyinyi huwa hamchezi mkiwa mnaimba.
Ndio.
Hiyo ndio mwanzo mwisho, hata akikushirikisha nani uchezi.
Ndio.
Ni utaratibu. Okay. Sawa.
Hivi ndo melody eh? Sijui washtue kidogo ndo melody.
Mambo yao.
Ndio.
Aha. Tunaona unatembea kwenye zile zile melody. Una mpango kubadilisha?
Zile zile melody gani?
Hizo hizo si za tu ile ile inatembea. Mimi sijui muziki bwana. Mbona kuniangusha ndugu yangu?
Ipi?
No, sio kuangusha.
Unajua na wewe Sabato anavyoimba vile.
Nachanganyikiwa ujue, eh?
Unajua Sabato anavyoimba. Aha. Inaitwaje ile ladha? Ile ladha kisabato inaitwaje? Ni ndio melody au ni nini?
Mimi sijui.
Unanifurahisha sana. Huyu haya maswala.
Melody ni kila mtu anakuaga na melody yake.
Aha. Wewe una mpango wa kubadilisha kwako?
Hapana, sina mpango wa kubadilisha kwa sababu watu wanaipenda jinsi ilivyo, ni melody yangu.
Kwa hiyo Bwana Mungu ana
Unajua kila kitu kinawezekana tu.
Okay. Mambo ni mazuri sana jamani, mtazamaji popote pale ulipo, raha ndani ya roho ninakuamini unaiona hapo kwamba unatazama TV. Gauni lake alilolivaa location ndio hilo kama mnavyoona kwa uzuri sana, nywele ilifungwa ikafungika, ukapigwa mpasuo wa kichwa unaujua pale kati vizuri kabisa, miguu hatuioni. Huyo ni Jamila Dotto. Ile gauni ulichaguliwa lile tunaliona pale.
Nilichagua mwenyewe. Nguo zangu zote nachagua mwenyewe, ndio.
Unachagua wewe mwenyewe kulingana na mwili wako. We ni mnene mwembamba, maana unachanganya.
Ndio. Mimi ni mwembamba. Labda kuna kipindi nanenepa kidogo, kuna kipindi nakonda, sijui.
Okay. Okay, sawa. Turudi kidogo ulipokuwa Zabron Singers, kuna nyimbo ambazo zilikupa nafasi sana na mimi wanapenda kutoa heshima kwa sababu pia ni timu ambayo imekutambulisha na najua pia unaiheshimu ama unaimind.
Sana sana. Sana, naiheshimu sana. Naiheshimu sana.
Unaiheshimu sana.
Ndio.
Na kutuma wimbo uliimba wimbo mwingine wa kwanza.
Ndio. Ndio wimbo wangu wa kwanza.
Okay, lakini pia Sweet Sweet uliimba vizuri sana.
Ndio.
Tuanze kwenye na kutuma wimbo, verse yako kidogo.
Wengine tu wakisikia wimbo huisi wanapona, waambie mazuri ya Mungu. Wimbo, wimbo, Wengine tu wakisikia wimbo wisi wanapona,